بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi al-Allama Salih bin Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaingia katika kitabu at-Tahara. Na kitabu at-Tahara hutangulizwa kabla ya kitabu as-Sala min babi taqdim al-wasila ala al-ghaya. Malengo makubwa zaidi ni swala, lakini swala haiwezi kuswaliwa isipokuwa mtu akiwa katika hali ya tahara. Kwa hiyo kukawa kuna dharura kutanguliza kitabu tahara kabla ya kitabu sala. Na wanaoviona wana maelezo marefu utayapata mahali pake katika hayo masuala tuliyozungumzia. Mlango wa kwanza ambao umetangulizwa ni babun fi ahkami at-taharati wal miyah. Babun fi ahkami at-taharati wal miyah. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: إن الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام بعد الشهادتين. صلاة ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. وهي الفارقة بين المسلم والكافر. Na sala ndiyo inayotofautisha baina ya Muislamu na kafiri, maana mwenye kuiwacha sala atakufuru. Ingawa hapa napenda kutanabaisha jambo kuwa kuna ikhtilaf baina ulama katika masala ya kumkufurisha mwenye kuiwacha sala, si kwa kuikanusha, kwa uvivu akaiwacha ile sala. Kauli iliyo na nguvu, wallahu a'lam, ni kuwa anaiwacha swala hukufuru na kutoka katika Uislamu, lakini huwezi kumkufurisha mtu ambaye haswali ni Muislamu kwa jambo lolote ambalo ni mukhtalafun fihi baina ulama bi'ainihi. Kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ameandika risala katika hukumu ya tariku sala, lakini hutamsikia Sheikh Ibn Uthaymeen hata siku moja akimwambia wewe fulani wewe kafiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu uswali. Sababu ahli sunna hawamkufurishi mtu biainihi katika masala ambayo ni mukhtalafun fihi baina ulama. Anayekufurishwa biainihi ni katika masala ambayo ni mujma'un alayhi, kuna ijma', hapo ndio atakufurishwa biainihi baada ya kusimamishiwa hujja, na kukiwa hakuna vizuizi basi atakufurishwa. Ama mtu fulani tamka shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, lakini mvivu, mara yusali mara haswali, kisha ukasimama ukamwita wewe kafiri wewe, la, hapo makosa, hapo utakuwa umeingia kwenye. Hakuna mwana wa chuoni hata mmoja duniani alisema maneno kama hayo. Utafungua vitabu mpaka utachoka, labda Khawarij. Khawarij wana itikadi kama hizo, lakini hukumu ya tariku sala Umuman tujua ni kafir, lakini kuishukisha ile hukumu kwa mtu fulani biainihi ndio jambo wanaovioni hawalifanyi maadamu ni Muislamu. Yeye wadai kuwa ni Muislamu, basi tachukuliwa kwa dhahiri yake, tapewa nasaha, maswali. Kukiwa na serikali ya Kiislamu basi sheria itachukuliwa na kiongozi wa Kiislamu wa hakadha. Hiyo ni tambihi tu. وهي الفارقة بين المسلم والكافر وهي عمود الإسلام، ndio nguzo ya Uislamu. Swala ni nguzo ya Uislamu. Wa awwalu ma yuhasabu anhu al-'abdu fa in sahhat wa qubilat qubila sa'iru 'amalihi wa in ruddat rudda sa'iru 'amalihi. Jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mja siku ya kiyama ni swala. Ikiwa itasihi ile sala na kukubaliwa, basi amali zote zilizobakia zitakubaliwa, na ikirudishwa sala, basi amali zote zake zilizobakia atarejeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akiikubali sala, basi yule mja ashafaulu. Akiikataa hii sala, basi amali zilizobakia pia zitaanguka. وقد ذكرت الصلاة في مواطن كثيرة من Quran الكريم على صفات متنوعة، فتارة يأمر الله بإقامتها، وتارة يبين مزيتها، وتارة يبين ثوابها، وتارة يقرنها مع الصبر والأمر بالاستعانة بهما على الشدائد. صلاة imetajwa katika sehemu nyingi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa mbalimbali. Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala huitaja swala kwa kuamrisha wa aqimu salata wa atu zakat. Taratan yubayinu maziyataha, wakati mwingine akataja ile swala, akataja miza na fadhila kubwa iliyoko ndani ya ibada ya swala. Wa innaha lakabira illa ala alkhashi'in, kataja kuwa kusimamisha ile swala ni jambo zito isipokuwa kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwenye kuitekeleza swala sawa sawa na inavyotakana kutekelezwa, huyo mcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha ajiri kubwa ya mtu mwenye kuitekeleza swala, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun, akawa amewaahidi mabustani ya pepo wale wenye kuitekeleza swala. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Taja ajri kubwa ya kuwa mtu ataingizwa katika pepo ya Firdaus kwa yeye kutekeleza ibada ya swala. Kadhalika mara nyingine huunganisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na swala sabr katika kutaka msaada kwa kupitia ibada hizi mbili wakati wa shida, wasta'inu bisabri wassalah. Kwa mtu akitaka mambo yake mazito yawe sahali, basi afungamane na subra na ibada ya swala. ومن ثم كانت قرة عين الرسول صلى الله عليه وسلم من هذه الدنيا، فهي حلية النبيين وشعار الصالحين، وهي صلة بين العبد وبين رب العالمين، وهي تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sababu hiyo ikawa swala ni pumbao la macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia, na ni pambo la mitume, alama ya watu wema, na ndiyo mafungamano baina ya mja na Mola mlezi wa walimwengu wote. Na swala ya mkataza mtu kutokamana na uchafu, kutokamana na munkar. ولما كانت هذه الصلاة لا تصح إلا بطهارة المصلي من الحدث والنجس حسب القدرة على ذلك، وكانت مادة التطهر هي الماء أو ما يقوم مقامه من التيمم عند عدم الماء، صار الفقهاء رحمهم الله يبدأون بكتاب الطهارة لأنها لما قدمت الصلاة بعد الشهادتين على غيرها من بقية أركان الإسلام ناسب تقديم مقدماتها ومنها الطهارة، فهي مفتاح الصلاة كما في الحديث مفتاح الصلاة الطهور. Hapo imewekwa fatha الطهور, sio imewekwa fatha, imewekwa dhamma, ha imewekwa fatha, sio haijawekwa kitu, imewekwa zingine, imedhibitiwa na fatha, sio kama haijawekwa tabaa ya zamani, tabaa ya zamani ama tabaa ya Misri. Tabaa gani ya Misri? Misri peleka tu twende, Allah yastur. طيب wameweka fatha hapo, lakini usawa ni dhamma, usawa ni dhamma. At-tuhur, الطهور بفتح التاء، بفتح الطاء عفوا، هو المادة التي يتطهر بها الإنسان. Ni at-tahur kwa fatha ni yale maji yenyewe ambayo mtu hutumia kujitahirisha nayo. Wa anzalna minas samai ma'an tuhura ama tahura, tahura bil fath, ndio ma'an tahura. Kwa bil fath ni yale maji yenyewe, bidhamm kwa dhamma ya ta fahuwa fi'l at-tahara, kile kitendo cha tahara kwa dhamma. At-tuhur ni kile kitendo, at-tahur ni yale maji yanayotumika katika kufanya nini? Kujitahirisha. Hiyo ndio tofauti. Na hii ni katika kila neno, kama as-sahur ni kile chakula, as-suhur kile kitendo. Sawa? Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu at-tahuru. Sawa? طيب. ولما كانت هذه الصلاة لا تصح إلا بطهارة المصلي من الحدث والنجس حسب القدرة على ذلك، na kwa kuwa hii sala haisihi isipokuwa kwa kujitahirisha mwenye kuswali kutokamana na hadathi, kadhalika najas, ni najisi, kwa kadri ya vile atakavyoweza. Wakanat maddatu at-tatahhuri hiya alma, na ikawa kile kinachotumika katika kujitahirisha ni maji, au ma yaqumu maqamahu min at-tayammum inda adami al-ma, au kinachosimama sehemu ya maji katika tayammum kukiwa kumekosekana maji. Sara al-fuqaha rahimahumullah yabdauna bikitabi at-tahara. Kuna fuqaha rahimahumullah wakiandika vitabu vya fiqh mwanzo huanza na kitabu at-tahara. Limadha? Li'annaha لما قدمت الصلاة بعد الشهادتين على غيرها من بقية أركان الإسلام ناسب تقديم مقدماتها. Sababu ilipotangulizwa sala baada ya shahada mbili juu ya nyinginezo katika nguzo za Uislamu, ikawa imenasibiana kutanguliza vitangulizi vya swala, wa minha tahara, na miongoni mwa vitangulizi vya swala nini? Naam, at-tahara. Tahara. Fahiya miftahu as-sala, bimaana kuna vitu vingi vya kutanguliza, lakini miongoni mwa vile vinavyotangulizwa nini? At-tahara. Fahiya miftahu as-sala, ndiyo funguo ya swala, kama fi al-hadith miftahu as-salati at-tuhur, funguo ya swala ni tahara, mtu kujitahirisha. Wadhālika lianna al-hadatha yamna'u as-salah, na hii ni kwa sababu hadath huzuia mtu kuswali. Fahuwa kalqufli yudau ala almuhdithi faidha tawaddaa inhalla alquflu, ni kama mfano wa kufuli amewekewa yule aliye na hadath, anapotawadha tu ile kufuli hufunguka, kisha akawa yajuzu kwake kuingia kwenye nini? Kwenye ibada yake ya swala. Fataharatu Au kadu shurut as-sala, na ingelikuwa aula zaidi, na wala simkosoe Sheikh Al-Fauzan, lakini angesema fataharatu min awkadi shurut as-sala, kwa sababu ukweli at-tahara si awkad shurut as-sala, bal dukhul al-waqt awkad shurut as-sala. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano umeingia wakati wa sala na mtu hana maji, atatumia nini? Atatumia njia gani? Tayammum, sio? Tuseme kwa mfano amefungwa, hawezi kufanya tayammum. Fungwa huku mkono na mfungwa mkono, hawezi kufanya tayammum. Yajuzu kuswali? Yajuzu. Kwa hivyo haswali yeye mpaka miaka miaka mfungwa, tuseme kwa mfano, yeye haswali, takuwa yajuzu swali maadamu wakati wa swala umeingia na hawezi kutumia maji na hawezi kutayammum, sheria imemruhusu kufanya nini? Kuswali katika hali kama ile. Sasa ni lipi katika haya mawili itakuwa ni zito zaidi, ule wakati ulipoingia ama tahara? Bila shaka wakati, sababu sheria haikukuachia wewe kuacha wakati utoke na wewe hujaiswali ile swala, lakini sheria ya kuparuhusa ukiwa ni faqidu at-taharatayn, umekosa maji na umekosa kutayammum, sheria imekulazimisha kufanya nini? Kuswali katika hali uliyokuwa nao. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hivyo au kadu shurut as-sala itakuwa nini? Dukhul al-waqt, dukhul al-waqt. Kwa hivyo fataharatu min awkad shurut as-sala ni miongoni mwa masharti ambayo yametiliwa mkazo sana ya swala. Washartu la budda an yuqaddam ala al-mashrut, na daima sharti mwanzo ndio utangulizwa kabla ya kile ambacho kimeshurutishwa kwa ajili yake lile sharti, sababu hakiwezi kuwa mpaka lile sharti lipatikane. Wa maana taharati lughatan, naenda haraka kidogo kwa sababu sitaki tukae na mlango mmoja siku mbili tatu, tunamaliza wote inshallah leo biidhnillah. Kwa kuna vitu naona vya kawaida tutakuwa tupita pita tu, sawa. Wa maana taharati lughatan an-nadhafatu wan-nazahatu 'anil aqdhari al-hissiyyati wal-ma'nawiyyah. Maana ya tahara katika lugha ni usafi, kujisafisha, kujitakasa kutokamana na uchafu. Alhisiya ni ule uchafu ambao waonekana, kwa mfano kama akawa mtu ameingiwa na chochote ambacho ni najis, kwa mfano mkojo ukaingia katika nguo yake au mwili wake, nini uchafu hisi. Au maanawi, kwa mfano mtu hayuko katika hali ya tahara. Je, waona pale kama huyu hayuko katika hali ya tahara? La, hauoni. Lakini akitawadha tayari ile hadath shafanin ishaondoka kwa mtu kama yule. Ndio hii maanawi. ومعناها شرعا ارتفاع الحدث وزوال النجس. Kwa tahara ni vitu viwili, irtifa'u alhadath, kuondoka kwa hadath, kunyanyuka kwa hadath kwa mtu kama yule, wa zawalu najas, kuondoka kwa najis iliyoko katika imma nguo ya yule mwenye kuswali au mwili wake, au kwa mfano ile sehemu anotaka kutekeleza ile ibada yake. Kwa hii najis iwe itaondoka. وارتفاع الحدث يحصل باستعمال الماء مع النية. Hadath kuondoka hupatikana kwa kutumia maji pamoja na nia. Fi jamii albadani in kana hadathan akbar. Sasa tueleza njia ambazo zaondoa nini hadath. Kwa kueneza mwili mzima maji ikiwa ile hadath ni hadath kubwa, yani bimaana kama kwa mfano janaba ni mwili mzima huo utapata yale maji. Au fil a'dha'i al-arba'ati in kana hadathan asghar, au katika viungo vinne ikiwa hadath ni ndogo. Viungo vinne vipi? Katika hadath ndogo osha viungo vinne vipi? Mkono, uso, mguu, bado moja, mtaja tatu. Ukitawadha osha vitu vitatu peke yake. Haya na nini?
Vidole si viko kwenye mkono na mguu? Kichwa. Vitu vingapi hivi? Vinne. Ndio hapa akasema au fil a'dha'i al-arba'ati in kana hadathan asghar, bimaana alwudu, au istimali ma yanubu 'an al-ma'i 'inda 'adamihi au al-'ajzi 'an istimalihi wa huwa at-turab ala sifatin makhsusa, wa sayati insha Allah bayanu sifati at-tatahhuri min al-hadathain. Au kwa kutumia kile kinachokuwa niaba ya maji kwa kukosekana maji au kwa kutoweza kuyatumia maji, nao ni kutumia mchanga au vumbi ile la mchanga kwa sifa mahsusi. Na insha Allah taala itakuja huko mbele sifa ya kujitahirisha kutokamana na hadathi hizi mbili, kubwa na ndogo. وغرضنا الآن بيان صفة الماء الذي يحصل به التطهر والماء الذي لا يحصل به ذلك. Kwa malengo sasa hapa katika mlango huu wote ulikuwa ni utangulizi, lakini malengo hapa haswa ni kutubainishia Sheikh hafidhahullahu ta'ala yale maji ambayo yakitumika mtu atatahirika na yale ambayo lau kama mtu atatumia hatotahirika. Fahamu? Yaweza kuwa haya ni maji na haya ni maji, lakini haya yaruhusu sheria kujitahirisha nayo na haya sheria yakataza kujitahirisha nayo. Sasa tutajuaje kupambanua baina haya? Ndio hapa tutakachokisoma. قال قال الله تعالى وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وقال تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. Teremsha kutoka mbinguni maji ambayo ni tahara, safi. Ni maji ni safi. والطهور هو الطاهر في ذاته المطهر لغيره. Maji yakiitwa ni tahur ni yale ambayo yenyewe katika dhati yake ni tahara, ni safi. Almutahhiru lighairihi, yenye kusafisha kwingine, ni bimaana waweza kutumia kujitahirisha nayo. Wa huwa albaqi ala khilqatihi, na ni maji ambayo hubakia katika vile alivyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ay sifatihi allati khuliqa alaiha, kubakia katika ile sifa yake ambayo Allah ameumbia yale maji na sifa kama hiyo. Kama kwa mfano maji ya bahari yameumbwa kuwa na chumvi, maji ya bahari yana chumvi, na maji ya mvua utaona ni safi tamu. Maji ya kisima yako baina wa baina, kuna mengine tamu, kuna mengine yana chumvi, wa hakadha. Sawaun kana nazilan min as-samaa kalmatari wa dhawbi ath-thuluji wal-baradi, iwe sawa yameshuka kutoka mbinguni kama mfano wa mvua na kuyeyuka kwa nini? Kwa barafu. Na barad na thuluj, thalj, le barad ni vile vigumu zaidi, vile kama vibarafu vipande vigumu zaidi. Au jariyan fil ardi, au yawe yale maji yapita katika ardhi, kama il anhari wal uyuni wal abari wal bihar, kama maji ya mito na chemchemu na visima na bahari. Au kana muqattaran, au kana muqattaran, yani yatoka juu qatra. فهذا هو الذي يصح التطهر به من الحدث والنجاسة. Maji haya ndiyo yasihi kujitahirisha nayo kutokamana na nini? Kutokamana vitu vingapi? Viwili antaji. Cha kwanza hadath, ya pili an-najasa. Nataka tusimame hapa kidogo. Tayib, hadath hii tukubaliana, hakuna ikhtilaf baina ulama katika masala ya kuwa haijuzu katika mtu kujiondoa hadath isipokuwa kwa kutumia nini? Maji. Huwezi leo ukaenda ukanunua petroli ukatawadha nayo kisha ukasema mmetawadha kwa kutumia petroli, haitoruhusiwa. Na hii ni kwa itifaki wanaoviona. Au akasema kwa mfano mtu, mimi leo naenda kutawadha na siki, nanunua siki ye debe moja la siki la lita 5, kisha kaanza kutawadha nayo, Haiwezekani, sheria hairuhusu. Lakini tuje katika masala ya an-najasa. Aktharu ulama wamekwenda kuwa najis haiondoki isipokuwa kwa kutumia nini? Maji. Al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi akaenda kwa kauli ya kuwa yajuzu chochote kile kitakachoondoa kiini cha ile najisi katika vilivyokuwa majimaji. Bimaana waweza kutumia petroli katika kuondoa kile ambacho ni najis, ama uwezi? Waweza. Tayib, kwa mfano mtu anunue siki, nguo yake imeingia mkojo kidogo, akamwaga siki juu yake, ile siki ikaondoa ule mkojo, imeondoka najisi ama haijaondoka? Wallahu a'lam, hadha alqawl huwa arrajih wa huwa qawl Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi, ni kauli ya Sheikh al-Islam katika kitabu chake al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya. Sheikh al-Islam mchagua hii kauli ya Imam Abu Hanifa, na riwaya ya Imam Ahmad rahmatullah alayhi pia amekwenda kwa kauli hii, na ndiyo kauli katika muasirin Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi katika Sharh al-Mumti' pia amenusuru hii kauli kwa yajuzu kujitahirisha najas ikiwa ni najisi, kwa sababu malengo ni kuondoa ile ain an-najasa, ndio malengo kuondoa ile ain an-najasa, wala sio malengo kile kinachotumika katika kuondoa kile kiini cha ile najisi. Kwa mfano mtu akawa ameingiwa kidogo na najis katika nguo yake, akachukua siki akasafisha ile nguo yake kwa kutumia siki, kikweli haiko tena pale, tufahamiana, haiko tena kikweli pale, kilichobakia pale itakuwa nini? Ni siki, na siki ni najis, si najis. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo kauli ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika masala wa najasa ni kauli marjuh, wallahu ta'ala a'lam. Fa in taghayyara binajasatin lam yajuz at-tatahhur bihi min ghairi khilafin, ikiwa yale maji yanayotumika yatabadilika kwa najisi, basi haijuzu kujitahirisha nayo kwa ittifaq ya wanaovyuoni, hakuna khilaf. Bimaana huwezi kujitahirisha nayo hadath wala an-najasa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kuna najis, ukitahirisha nao najis itakuwa zidisha ama punguza? Itakuwa zidisha najis, hauondoi najis. Wa in taghayyara bi shay'in tahirin lam yaghlib alayhi, na kwa mfano yale maji yakabadilika kwa kitu ambacho ni tahir, lakini haikughilibu kile kilichokuwa tahira, kikughilibu mpaka ikawa jina lake limebadilika. Kama kwa mfano mtu akabandika maji juu ya moto, yakachemka yale maji, bado yaitwa nini hapo? Yaitwa maji, sio? Tayeb. Akachukua chai, majani ya chai akamwaga juu yake, yakabadilika rangi, akawa maji mekundu hivi, yataitwa nini? Naam, msilale. Mimi sisomeshi fiqh kama tauhid, tutazungumza hapa pamoja mpaka tuelewane. Yale maji yatabadilika, yamekuwa mekundu sasa, yatakuwa yaitwa nini? Maji ya chai. Yaitwa chai. Khalas, yani ile chai ishaghilibu lile jina la maji mpaka ikafanya nini? Ikawa imepotea ile sifa yake ya kuitwa maji, ikawa yaitwa nini? Chai. Katika hali kama hii, pamoja na kuwa majani ya chai ni tahir, sio? Lakini kwa kuwa imeghilibu mpaka ikabadilisha lile jina, huwezi wewe kuchukua chai ukatawadha nayo, itakuwa ni makosa. Tuelewana? Tayib. فالصحيح من قولي العلماء صحة التطهر به أيضا، ما دام haikughilibu yajuzu kujitahirisha nayo, lakini ikighilibu خلاص haijuzu tena kujitahirisha nayo. طيب, kwa mfano maji yameingia mchanga, ingia mchanga tu, yale maji yameingia mchanga, mchanga ni tahir, itajuzu kutawadhia nayo? Naam, yajuzu. Lakini yakiingia mchanga, yakaingia mchanga mpaka likawa tope sasa, ikawa ni tope sasa, si maji tena sasa, ikawa ukishika hivi ni mchanga, itajuzu kutawadhia nayo? Sasa hapa ijuzu kwa sababu khalas ishaghilibu ile mchanga mpaka imeitwa nini? Ni matope sasa. Matope si maji, huwezi kutawadhia matope, utakuwa ujichafua sasa, huwezi kutawadhia tope. Katika hali kama hii itakuwa si maji. Au kwa mfano Yakaingia, tuseme kwa mfano kitu gani ambacho changanyikana na maji mara nyingi, ikawa yale maji yatabadilika mpaka yakaitwa maji, kwa mfano maji ya waridi. Kwa hiyo kwa waridi nafikiri maji wa rose water hivi, yale maji ya waridi yale yaitwaje Kiswahili? Marashi. Marashi ni maji, asili yake ni maji, sio? Kisha ikabadilika ile harufu yake kwa kutiwa waridi mpaka yakaitwa nini? Maji ya waridi. Sasa si maji tena yale, huwezi kufanya nini? Huwezi kusema kuwa nitachukua marashi nijitawadhie nayo. Katika hali kama itakuwa ni makosa. Lakini ikiwa ile harufu iko lakini haijaghilibu kiasi cha kuwa yani ikaitwa ni maji ya waridi, kwa mfano kumeanguka waridi moja mawili pale katika maji, bado yale maji yaweza kufanya nini? Waweza kujitahirisha nayo, kwa sababu bado haijaghilibu kiasi cha kuwa ibadilishe ile jina la maji. Nafikiri liko wazi. Iko wazi inshallah. Twende mbele. طيب، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Huyu Sheikh al-Islam ni mtu wa ajabu sana. Yani ile ilmu Allah aliyompa ni kama amefanywa yeye ni kadhi baina haya madhehebu. Achukua huyo, achukua, kisha kwambia katika hawa sasa huyu ndio yuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya dalili hii na hii na hii. Na mara nyingi mashallah rahmatullah alayhi hupata as-sawab. Hatusemi kuwa ni maasum. Hatusemi kuwa ni maasum. Ni binadamu yapata na kukosea, lakini mara nyingi kupata kwake ni kwingi zaidi. Rahmatullah alayhi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: أما مسألة تغير الماء اليسير أو الكثير بالطاهرات كالإشنان. إشنان مادة خشن. Kama kwa mfano utumie vijiwe jiwe hivi kwenye, wakati mwingine kama ukiosha geleni la mafuta lishaisha, usichukua vijiwe jiwe atia ndani na maji kisha usugua ili isugue ile mafuta iondoe, sio? Sasa hii ushnan ilikuwa yatumika kwa kazi kama hiyo. Kal ishnan yatumika kwa kazi kama ni vitembe tembe hivi, patiwa ndani ya maji kisha vyasafisha. Wasabun, na sabuni, wasidr, na mkunazi. Ule mkunazi ukaushwa majani yake kisha yakasagwa, kisha kile kinachopatikana kunazi ile mkunazi wa unga ule majani yake hutumika katika kumwoshea maiti, kama alivyomwambia Mtume sana masahaba, ighsiluhu bima'in wa sidrin, tumika katika kuosha. Qala wal khitmi, na hii pia ni mada yustamalu fil ightisal, inatumika katika kuogea. Waturab, na mchanga, wal ajin, unga, wa ghairi dhalika mimma qad yughayyiru alma, na vinginevyo katika vile ambavyo huenda vikabadilisha yale maji sifa yake. Mithla al-ina idha kana fihi atharu sidrin au khitmiyin wa wudi'a fihi ma'un fataghayyara bihi ma'a baqa'i ismi al-ma' fahadha fihi qawlan ma'rufan lilulama. Hapa akasema mfano wa chombo ambacho kina athari ya mkunazi, mkunazi imemwagwa pale chini mfano, au khitmi ambao ni mada pia hutumika katika kuogea, ikitiwa maji, yani yakatiwa maji ndani ya kile chombo, yale maji yakabadilika kidogo, pamoja na kuwa yamebakia jina la nini la maji liko pale pale. Hapa sema kuna kauli mbili maarufu baina wanawavyuoni, ingawa kauli ambao ni tumetaja hapo juu, taja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, ni kuwa itabakia kwa yajuzu kuyatumia yale maji mpaka ighilibu kiasi cha kuwa jina la maji lipotee, jina la maji lipotee. Kwa mfano mtu ana chombo cha maji kisha kukaingia ndani yake ukwaju, hukumu yake nini? Ukwaju kaa vizuri, ha? Ukwaju unaingia ndani ya maji, yafaa kutawadhia? Kwa nini haifai? Ishabadilisha. Mimi sijasema imebadilisha, imekubadilisha, nakwambia ukwaju umeanguka ndani yake. Sasa kama tembe mbili za ukwaju zimeanguka pale ndani, basi maji haifai kutumika. Kwa hivyo mpaka ifanye nini? Eleza sasa. Na mpaka lile jina la maji lipotee, yawe ni maji gani sasa? Sasa yawe maji ya ukwaju. Ikiwa sasa maji ya ukwaju sasa ni asiri sasa, si maji tena. Sawa? Kwa hivyo hapo itakuwa haifai kuyatumia, sio? Sasa utakunywa iwe ni juisi ya ukwaju. Lakini ikiwa ile athari ya ukwaju ni kidogo, waweza kutawadhia, sio? Waweza kutawadhia, ina shida yoyote. Tai, pengine labda naweza kuuliza swali. Je, kwa mfano mimi naoga kisha matone mawili matatu ya maji yakaingia ndani ya yale maji. Yale maji hukumu ya kutumia itakuwa nini?
Naoga janaba kwa mfano, mtu oga janaba kisha maji yakarudi ndani ya ndoo yake kama vitone kadhaa, ama maji yakarudi kwa sema, hukumu ya yale maji itakuwa nini? Nafaa kuyatumia? La, unayo hayo, una mengine, una mfereji watoka maji, hakuna shida, lakini maji yameingia vitone viwili vitatu, ama yameingia haswa kopo zima, umeoga likaregea hapo, sababu ndoo yako iko karibu, hukumu yake nini ya maji? Hujui? Naam, semaje Osama? Yafaa kutumia? Kwa nini? Haijabadilisha kitu, ni maji tu yarudi pale pale, haijabadilisha chochote. Hakuna tatizo lolote kuyatumia. Kuna watu wafanya ghulu, wakwambia mwanzo ukioga janaba mpaka utumie kasa. Unajua kasa? Ile kijiti kile utiwa kikopo pale mbele, wengine waitakata, alafu ile ndoo iweke juu hivi, kisha uchote kwa mbali. Jamaa, da, mwafanya dini ngumu sana jamani. Hakuna jambo kama hili. Zamani watu walichezewa akili, walikuwa na wasiwasi. Ona mambo kama haya sasa yarithisha watu maradhi ya wasiwasi, yapeleka watu kushikwa na maradhi ya wasiwasi. Sababu lakini mimi nafikiria kitone kimoja pale kirudi hivi, labda huenda shetani sasa amchezee yule mtu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama maji masafi siweze kutumia. Tayib, kwa mfano imeingia najis. Imeingia najis haswa. Una ndoo yako ya maji, swali tena kwako. Una ndoo yako ya maji imejaa mpaka juu. Kisha akaja mtu kusudi akuonyesha, angalia natia tone la mkojo, twa katia tone la mkojo. Kisha kwamba tumia. Hukumu yake nini ile maji? Ameweka mkojo haswa kitone ndani, ukaona ameweka. Ashakuchanganya. Utafanya nini? Utatumia imetiwa mkojo. Naam. Itategemea kiwango cha mkojo. Wapima vipi wewe? Kama ntone moja kwisha. Je, akitia mawili? Yale maji maadamu yamebaki vile vile hayakubadilika, basi yajuzu kutumia. Almau tahurun la yunajisuhu shay'un, kama alivyoeleza Mtume sallam. Mpaka yabadilike nini tutaona hapa mbele inshallah. Qala thumma dhakaraha ma'a bayani wajhi kulli qawlin. Kisha Sheikh al-Islam rahimahullah akataja hizo kauli mbili maarufu baina wanaoviona alizozitaja hapo juu. Warajaha alqawla bi sihhati at-tatahhur bihi, akatilia uzito kauli ya kusema kuwa yasihi kujitahirisha na maji ambayo yameingia kisichokuwa maji, lakini maadamu hayakubadilika jina la maji, sema yajuzu kujitahirisha nayo. Waqala, kisha akasema huwa sawabu, ndiyo kauli iliyo sawa, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu al-aya. Wa qawluhu falam tajidu ma'a nakiratun fi siyaqi an-nafi, hii ni nakira ma'an, falam tajidu ma'an imekuja katika siyaqi ya kunafi, ya kukanusha. Faya'ummu kulla ma huwa ma'un, kwa hivyo ndani yake hapa kila ambacho ni maji chaingia hapa. Falam tajidu ma'an la farqa fi dhalika baina naw'in wa naw'in, hakuna tofauti baina aina hii na nyingine. Maadamu yaitwa maji bado ina jina la maji, ni jaiz kutumia maji kama hayo. Tumeelewana? طيب، انتهى كلامه رحمه الله. فإذا عدم الماء أو عجز عن استعماله مع وجوده, ikiwa maji yataadimika, bimaana atakosa maji, au akashindwa kuyatumia maji pamoja na kuwa maji yapo, imma kwa sababu ya maradhi, kuna baridi kali, hawezi kutumia yale maji, yatamdhuru. Fa inna Allah qad ja'ala badalahu turab, Allah amejalia badala ya maji utumie nini? Mchanga.
Ala sifatin liistimali, kwa sifa ambayo ameitaja Mtume sallam ameifundisha kutumia mchanga ule. Bayanaha an-nabi sallam fi sunnati wa sayati tawdihu dhalika insha Allah taala fi babihi. Insha Allah kule mbele itakuja bayana ya kueleza namna gani atakana mtu atayammum katika mlango wake. وهذا من لطف الله بعباده ورفع الحرج عنهم. Na hii ni katika upole na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake na kuondolea uzito na dhiki. Qala ta'ala: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana 'afuwan ghafura. Na haya majina mawili afuwan ghafuran yaonyesha hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa msamaha wake akawafanyia sahali na wepesi. Allah akawafanyia wepesi. Qala Ibn Hubayra rahmatullahi alayhi: wa ajma'u ala anna at-taharata bil ma'i tajibu ala kulli man lazimathu as-salatu ma'a wujudihi. Asema Ibn Hubayra kwa ijma' ya kuwa ala anna at-taharata bil ma', ya kuwa kujitahirisha kwa maji tajibu ni wajib ala kulli man lazimathu as-sala, kwa kila ambaye imemlazimu sala kuiswali, bimaana ushaingia wakati wa sala takana iswali, maa wujudihi, maadamu yale maji yapatikana ni wajibu kwake kutumia maji. Fa in adimahu, ikiwa atayakosa yale maji, fabadaluhu, atatumia badala yake, liqauli ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ولقوله تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. انتهى كلامه رحمه الله. قال: وهذا مما يدل على عظمة هذا الإسلام الذي هو دين الطهارة والنزاهة الحسية والمعنوية. نهي يونيشا utukufu wa huu Uislamu ambao ni dini ya usafi ya tahara, kujitakasa kutokamana na uchafu wa hisia na uchafu ambao ni maanawi. Uchafu hisi ambazo ni najisi zajulikana, na uchafu maanawi kutokamana nini na hadath. Kama yadullu ala dhalika ala azamati hadhihi as-salah, kadhalika hii ni dalili ya utukufu wa ibada ya sala, haithu lam yasihha ad-dukhulu fiha biduni taharatayn, haikusihi kuingia katika swala bila ya tahara hizi mbili. At-taharatu al-ma'nawiyatu min ash-shirki, tahara ma'nawiyya kama kutokamana nini na shirk, wadhālika bit-tauhid wa ikhlas al-ibadati lillah, na hili litapatikana kukumpokesha Allah katika ibada na kumtakasia Allah ibada. Wat-taharatu al-hissiyatu min al-hadath wan-najasa, na tahara hisia kutokamana na hadath na najasa. Wadhālika yakunu bil-ma' au ma yaqumu maqamahu. Kwa hivyo hapa akusudia akisema at-taharatu al-ma'nawi, akusudia ni kujitakasa kutokamana nini na shirk na kujipamba na tauhid na ikhlas. Na akitaja an-nazahatu alladhi huwa dinu at-taharati wan-nazahati al-hissiyya wal-ma'nawiyya. Hissiyya kusudia nini? Al-hadath wan-najasa. Wa'lam anna al-ma'a idha kana baqiyan ala khilqatihi. Na hapa tuweza kusema ni kama Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah afanya talkhis ya yote yale nyuma aliyoeleza. Hapa afanya talkhis kumalizia, sema wa'lam, jua, anna almaa idha kana baqiyan ala khilqatihi, maji yakiwa yamebakia katika vile vile alivyoumbwa, lam tukhalithu maddatun ukhra, hayakuchanganyika na madda yoyote na kitu chochote kingine, fahuwa tahurun bil ijma', yatakuwa ni yenye kutahirisha kwa ijma' ya ulama, yani yatumika katika kutahirisha. Ndio hapa fahuwa tahurun bil ijma'. Wa in taghayyara ahadu awsafihi thalatha, na ikiwa yale maji yatabadilika mojawapo wa sifa zake tatu, rihuhu, harufu yake, au ta'muhu, au ladha yake, au launuhu, au rangi yake, binajasatin, kwa najisa, fahuwa najisun bil ijma', itakuwa ni najis kwa ijma'. Kwa hivyo ili yale maji yawe najis, yanapoingiwa na najis ni mpaka moja katika hivi vitu vitatu vibadilike, imma harufu yake. Kwa hivyo Kwa mfano mtu ana kopo tu la kawaida linalojulikana litumika chooni, limejaa maji mpaka juu, kisha kukatiwa kitone cha maji cha mkojo pale ndani. Wasemaji wanaweza kutumia maji? Waweza kwenye kikopo, kopo ile ndogo imeingia kitone cha mkojo, waweza kutumia? Sasa tutaangalia, barakallahu fik, jazakallahu khairan. Tutaangalia moja katika hivi vitu vitatu. Je, imebadilisha harufu yake? Haikubadilisha. Haya, tuangalie cha pili. Je, ladha yake? Haikubadilika. Taib, je, rangi yake? Haikubadilika. Bado yabakia kwa yale maji ni masafi. Almau tahurun la yunajjisuhu shay. Wachana mambo ya ghuluu. Mimi najua maneno, kuna baadhi ya watu ukisikia sadala usikie ile hawa mazuka mazuka, achana nao. Sitozungumzia mambo ambayo ni ilmu. Watu wajinga wajinga wewe achana nao. Ukiona mtu mjinga mjinga haelewi, wewe achana naye. Inshallah kile kikopo kidogo kile kimeingia kitone cha mkojo pale ndani, kitaangaliwa, je, kumebadilika katika hivi vitu vitatu? Ikiwa bado yale maji nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almau tahurun la yunajisuhu shay, hayanajisiki na chochote mpaka yatakapobadilika. Yakibadilika na ile najis, yale maji yatakuwa nini? Ni najis. Sasa ikiwa najis mpaka ighilibu moja katika hivi vitatu, ionekane kimoja katika hivi vitatu ndiyo yale maji yawe ni najis, vipi utamwambia mtu ambaye ameiwaoga janaba eti maji yamerejea kwenye ndoo, amwambia ile ndoo maji yashakuwa najis? Kwani nguruwe yule yuoga ama ni mbwa? Si mtu yule yuoga. Hiyo najisi yatokea wapi? Hakuna najisa kabisa. Mtu asikudanganyeni akakutia maradhi ya wasiwasi. Oga tu kama kawaida tu, kama watu wanavooga, oga tu. Msitie watu uzito katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni sahali. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wallahi ukiangalia mina mara nyingi husema kwa ibada yoyote unaoifanya ukapata kuna uzito ambao huwezi kustahimili, basi iangalie vizuri hiyo ibada huifanyi sawa sawa, kwa sababu haiwezekani ibada kukushinda wewe. Na pale panapokuja na dhiki, sheria huja na nini? Na usahali. Pale popote pale panapokuja na dhiki, basi sheria huja na nini? Na usahali. Haiwezekani ibada ikawa haiwezekani kufanyika. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan. Huwezi kusali kwa kusimama, kaa. Sheria ndio ilivyokuelekeza. Au kafanya ibada mbona ngumu hivi, ujue wewe wafanya vitu ambavyo makosa makosa. Mtu afanya sa'i baina Safa wal Marwa mara 14, enda akirudi hesabu moja, enda akirudi hesabu mbili, enda akirudi hesabu tatu, kisha kitoka pale salala katika zile zote ile ndio nimaliza ile nini, haki ile bwana, ile kuzunguka ile mara 14 pale. Oh, kumbe ufanya makosa, ndiyo maana ulipata tabu wewe. Ilikuwa wenda moja, ukirudi ndio mbili, ukienda tatu, nne, tano, sita, saba nda zako. Lakini akafanya makosa akapata uzito mtu. Kwa mara nyingi ibada ukiona ya kutesa, sababu Allah hawezi kukuamrisha jambo kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma. Wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj, ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sahali. Lakini ujue ule usahali lazima uambatane na nini? Na sheria, si unavyotaka wewe. Kuna watu wengine sijui ufasiri vipi dini ni nyepesi. Kwa mfano wanyoa ndevu zote zote anyoa, kisha akiambiwa mbona wanyoa ndevu? Ad-dinu yusr. Sasa ngoja tukuonyeshe wepesi katika ndevu. Yule anayekwenda kila wiki kunyoa ndevu akalipa na pesa, na mwingine hanyoi kabisa, halipi hata ndururu, yupi ndo kwake nyepesi? Sasa dini nyepesi ya kuacha ndevu, si ya kunyoa. Wapata taabu wewe, huenda kwa kinyozi mara wakatwa, mara umenyoa na mashini mpaka umepiga weusi, watafuta dawa sasa za ngozi. Yani hii ni dini nyepesi, wacha. Wala hatujaona mtu akivutwa shingo chini kwa kuweka ndevu, ati zinkuwa nzito mpaka shingo yake yaenda chini vyoumia, hakuna.
Mshamwona mtu ameshindwa ndevu zake? Subhanallah, hakuna mtu yashindwa na ndevu. Ad-dinu yusr jamaa, ad-dinu yusr. وهكذا. طيب، قال وإن تغير أحد أوصافه الثلاثة ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة فهو نجس بالإجماع. Kibadilika moja katika matatu kwa najis ni najis بالإجماع، لا يجوز استعماله، haijuzu kutumia maji yale. وإن تغير أحد أوصافه بمخالطة مادة طاهرة كأوراق الأشجار أو الصابون أو الإشنان والسدر أو غير ذلك من المواد الطاهرة ولم يغلب ذلك المخالط عليه فلبعض العلماء في ذلك تفاصيل وخلاف، والصحيح أنه طهور. Na tushazungumza hapo mpaka ibadilishe jina la nini la yale maji. Yajuzu at-tatahhuru bihi min al-hadathi wat-tatahhuru bihi min an-najasi, yajuzu kujitahirisha nayo kutokana na hadath na kadhalika najis. Hata ikaingia sabuni, maji ya sabuni yakaingia kidogo, hayakubadilisha ile jina la maji, yaonekana athari ya sabuni, la basi waweza kutumia, haina shida yote. فعلى هذا يصح لنا أن نقول إن الماء ينقسم إلى قسمين. Tumalizia sasa, maji yamegawanyika vigawanyo vingapi? Vigawanyo viwili. القسم الأول طهور يصح التطهر به, ni maji ambayo ni tahur safi, yasihi kujitahirisha nayo, سواء كان باقيا على خلقته أو خالطته مادة طاهرة لم تغلب عليه ولم تسلبه اسمه, au iwe sawa yamebakia kama vile alivyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, au yamechanganyika na mada nyingine na kitu kingine ambacho ni tahira, lakini hakikughilibu mpaka kupokonya yale maji jina la maji. Bimaana sabuni sio nyingi mpaka ikaitwa maji ya nini? Maji ya sabuni. Sawa? Ama ukwaju ukawa mwingi pale ndani mpaka ikaitwa maji ya ukwaju. Ama majani ya chai pale yakawekwa mpaka ikaitwa nini? Chai. Sasa hapo itakuwa imebadilika, haijuzu kuyatumia. Maadamu ni maji yajuzu kuyatumia. Alqismu athani najisun la yajuzu isti'maluhu, kuna maji ambayo ni najis haijuzu kuyatumia. Fala yarfa'u alhadath, hayanyanyui hadath na kuiondoa, wala yuzilu najasa, wala hayaondoi najis ikiwa utayoshea najis kwa sababu yenyewe yana najis, bali wazidisha ile najis. Na mfano wake mzuri ni kama mtu akiambiwa nyimbo haramu aseme basi wacha nisikize anashid, ni sawa sawa na kuosha najis kwa kutumia najis. Mfahamu itakuwa yafaa makosa. Sheikh Al-Fauzan ampiga mfano kama huo, sema anayesema kuwa badala ya mziki ni anashid ni kama anayetairisha najis na kutumia kwa kutumia najis. Wa huwa ma taghayyara ahadu awsafihi bin najasa, na maji kuitwa najis ni yale ambayo yamebadilika mojawapo katika wasifu, katika sifa zake tatu kwa najis. Sifa tatu nzipi? Naam, vile vitu vitatu kubadilika ni vipi? Ya kwanza ladha yake, pili rangi yake. Nani anlala hapa? Ni momshi kuna mtu wangu hapa njificha. Harufu yake. Hivi vitu vitatu ndio vinavyotizama. Kwa hata ikiingia najis pale itatizamwa vitu vingapi? Hivi vitatu. Tumeelewana? Mkiwa mmeelewa hii basi faida kubwa sana. Alhamdulillah. Nitasimamia hapa inshallah. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.